Mr. Speaker, sir, kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Jnr. Mimi nataka kusema hivi. Kuna tofauti ya wisdom na masomo ya shule. Saa hizi unaona mtu akisema sijui Ruto ameenda kulaunch SGR. Unaona mtu kama Paul anaitangwa ni lawyer ama ni nani, anapiga makofi. Na anajua vizuri sana huyu Ruto amalizangi projects. Tunaendelea kupiga makofi. Na Ruto amalizi projects. Hii Ruto anawaleta kidogo kidogo, akose kumaliza hizi projects, mchague tamu ya pili aoneshe kipindi. Juu sijui kwa nini mnaenjoy kwa hii serikali. Sijui kwa nini mnatolea meno hii serikali. Hii serikali hamjaichagua. Hamjaifanyia anything. Na saa hizi mnapiga makofi kila wakati. Sijui Ruto amefanya nini mnapiga makofi. Nyinyi watu wa kutoka kule Luo Nyanza, kukula samaki si kumaanisha nyinyi ni wajanja. Alafu nikiingia kwa hii serikali, kwa hii mada ya sasa niingie kwa mada. Mimi nataka kusema hivi. Huyu Kasongo tumemshika kila mahali. Sisi hatuwezi afford another 5 years za demolitions. Sisi hatuwezi afford another 5 years za kuimbia wagonjwa SHA. Sisi hatuwezi afford hiyo kitu. Ni nani amewaambia opposition hatutasimama? Huyu Kasongo tumemzoea. Huyu Kasongo tumejua venye tunacheza na yeye. Tunamwambia Kruba anaingia box. Juzi tumetangaza huyu Kasongo ameimba Nairobi Hospital, akaanza matusi. Ushaiona wapi hata Museveni hawezi tusi wananchi? Museveni ile kitu alifanya ni kunini? Ni kushika Kizza Besigye. Lakini huyu Kasongo anatusi wananchi. Mimi sijaiona president anatusi wananchi kama huyu. Huyu president hatuwezi afford kumpea another 5 years aongoze Kenya akitusi wananchi. Museveni namjua. Si anasema watu sijui wanapumua, sijui wanashuta, sijui wanafanya nini. Wengine wamezalisha watoto sijui wote. Mimi nataka kusema hivi. Saa hizi Gachagua ni mweupe kama pamba. Hata kama alizalisha mtu, sisi tunajua vizuri. Order. Order, members, order. Sasa saa hizi tunajua Gachagua ni mweupe kama pamba. Kama Gachagua aliweka mtu mimba, alikuwa kwa hii serikali. Lakini saa hizi ashatoka, saa hizi ni mweupe. Sisi hatujui Gachagua mwenye alizalisha mtoto na kaua. Kama Kasongo anajua Gachagua alizalisha mtoto na msichana na kaua, si amshike. Si ako na nini? Si ako na power. Hiyo bure kesho waenda wamshike kula wa Munyoro. Alafu nikiingia hii maneno ya
Kujenga selo huko.
Selo tulijenga. Tukiingia hii maneno ya nini? Ni nani opposition leader? Hamuhitaji kuambiwa. Hamhitaji mwenye macho ambii tazama. Mwenye macho ambii tazama. Kalonzo ndo opposition leader wa hii Kenya. Wakati Raila alijump pande ile, aliwekea nani Kalonzo baraka. Alafu tukiingia maneno ya Oburu sijui kutetea Migingo. Oburu acha mchezo. Oburu tangu azaliwe Migingo imekuwa pale. Mimi ni Mkamba. Order, please. Order. Order, order. Oburu alizaliwa Migingo imekuwa pale. Hizi za Oburu ni kipindi. Hizi zenye unaitanga PE. Oburu tulia, tuende nyumbani. Asanteni sana.